Sawa, it's a Wednesday na kama kawaida is Relationship Wednesday. Tuseme tu karibu sana katika awamu ya pili. Unaniita Binti Umazi.
Bila shaka niite Kasim Mbuye.
Gumzo Kazini, Kasim Mbui na Binti Umazi.
Okay, so katika awamu hiyo pili kama kawaida ni Gumzo Kazini, kwa tunazungumzia siku ya leo maswala na mahusiano, na tupo na mgeni studioni. Tutakuwa tunaweza kwenda kujitambulisha, kisha moja kwa moja tutakuwa tunaweza kwenda kuanza mazungumzo yetu. Karibu sana mama.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Reverend Esther Nyanje kutoka Malindi.
Karibia tu mami. Karibia hapa.
Naitwa Reverend Esther Nyanje kutoka Malindi. Ni coordinator wa Smile from Kenya.
Okay. You smile from Kenya to abroad. Okay.
Sawa sawa. Sasa karibia zaidi. Kwanza kabisa tuanzie pale pale ambapo pia swala nyeti ambalo tunaanza nalo ni kwamba pia kuna mmoja aliweza kuposti kitu katika mpando wa mtandao na akasema kama pia kuna vile ndoa inafurahisha kabisa wale ambao kidogo hawajielewi, kwa lugha ya mtaani kwamba ni mafala zaidi. Hilo likatuuma tukasema pia tukiangalia sisi wenyewe na sisi ni kati ya wale tumeambiwa hatujielewi.
Kwani unajielewa? Ah, pole.
Hata wewe pia.
Mimi najielewa.
Sasa tukasema ya kwamba wacha ukaribie hapa tuje tuongee. Kuna ukweli kwamba pia huenda kama kwa njia moja au nyingine ili ndoa kuweza kusonga zaidi, kwamba mmoja lazima abonyeze kidogo awe
Ama lazima watu wawe kidogo wajinga kwa lack of a better word.
Okay, haitwi ujinga, inaitwa hekima.
Okay?
Kwa wale ambao hawezi ingia katika ndoa, hao ndio wale wajinga ambao kwa sababu hawana ufahamu na hawana hekima.
Okay. Okay.
Lakini mimi nitaita ni hekima ambayo naweza itumia kwa mtazamo wa watu mwingine akafikiria kwamba ni ujinga, lakini ni hekima ili kudumisha ndoa.
Okay.
So kama huna hekima tayari kuidumisha inakuwa ni vigumu.
Kwa vile
So wale ambao wanatembea huku ndani wakisema pia hawawezi, kwamba wanakaa miaka 2 ndoa haifai, kwamba pia haina maana.
Hawana hata hazina faida ndoa. Kuna watu wanasema ndoa haina faida. Mtu anakaa miaka 3, 4 anakuambia nimetoka mimi sijaona lolote la maana kwenye hiyo ndoa.
Haina faida.
shida ni kwamba watu huingia katika ndoa bila ufahamu.
Okay.
Yaani tulikosa elimu ya ndoa tunapoenda katika kuingia katika ndoa. Hatuna elimu, tumeenda tu kwa sisimko, kwa hisia nini. Tuna mambo yetu na mitazamo yetu ambayo sio halisi. Kwa hivyo tunapoingia mahali pale tunaingia tukiwa hatuna ufahamu. Hakuna mtu ama tayari sisi tukifikiria hivi. Nani anakaa na jamii yake kuwafundisha watoto wake juu ya ndoa?
Okay.
Kwa hivyo kama wewe uliingia haukufunzwa, huyu aliingia hakufunzwa, na mwingine ukiingia kule kuna mambo mengine mageni mageni, kwa sababu kama vile uko shuleni unafunzwa mpaka ukitoka ukiingia university unajua ninaenda kule ninafuata nini.
Yes.
Lakini kama hujui unafuata nini, kuna vitu vitatu ambavyo ukiingia katika ndoa pasipo hivyo unatoka kesho. Na kwa
Okay.
Ya kwanza.
sababu kwa ndoa hata si mbali. Kuingia tunakuta.
Hata kwa kina ndoa si mbali.
Si mbali, ndio hiyo inatembea.
Unaingia na kutoka.
Hivi vitu vitatu ni kama gani?
Ndio maana watu kitu cha kwanza ni ufahamu.
Uelewa.
Kuelewa kwamba ndoa ni kitu gani.
Yes.
Ndoa ni nini.
Okay.
Kitu cha pili ninafuata nini katika ndoa. Goals ambazo niko nazo katika goals ambazo niko nazo katika
Okay.
Hapo kwa goals pia nao tutaingia deep kidogo, maana kuna wengine wanasema anaenda huko labda ameona pesa.
sasa kitu cha pili ambacho ni goals. Na kitu cha tatu ni matarajio.
Okay.
Vitu hivi vitatu: matarajio, goals na kukosa ufahamu. Hivi ndio vitu vinafanya ndoa inaonekana kuwa ngumu.
Okay, so kikosa hizo vya majengo vitatu.
Hivyo tu. Ukikosa kuelewa ndoa ni nini.
Ndio.
Ya pili, ukikosa kuwa na goals.
Goals. Kwamba naenda pale.
Naenda pale kufanya nini. Alafu cha tatu ni kwamba yale matazamio ulionayo.
Nayo. So kama matazamio yako ukienda kule ukiyakosa, kwa mfano amekuja pale amesema lengo langu kuja hapa nione labda kitu nijengewe nyumba, nipate gari, akikosa hizo, sio unaona kwa kina ndoa kitakuwa karibu sana.
Tena narudi kesho. Maana pengine matazamio yake alikuwa anasema nikifika pale taletewa breakfast kitandani. Tayari anakuta jamaa amebumburuka, amevaa nguo zake, huyo Coco FM.
Ulikuwa lazima useme ni Kasimu.
Tutaje kwa majina mama, tutaje kwa majina tu. Tubadilike.
Anabumburuka Coco FM.
Hata anavaa nguo zingine na saungo zingine anakuja anavalia mbele mbele. Okay. So anatarajia kile ambacho bibi breakfast on bed.
Aliona kwenye television, aliona kwenye movie, aliona mahali fulani, akawa na matarajio fulani na anayoyategemea. Pengine anafikiria tambua, babe, here's your breakfast. Akibumburuka hivi anaambiwa hiyo 100 nimekuwekea kwa meza, naenda.
Tona na jioni.
Ile si kama ile iliona kwa Nigeria. Hii sio ile ndo alikuwa anatarajia. Kwa hivyo anatoka Mapema.
Mapema.
Sasa basi huyu ambaye anafaa kuambia ni nani? Kwa maana pia ni kama they have failed somewhere else. Then ni kama wewe ama pia ni wazazi, because pia something is failing somewhere.
Wajua watu wamekuwa busy sana kwenye familia, wamekosa vikao vya familia,
All right. That's true.
Ndio.
wamekosa kuishi katika familia. Tayari mtoto miaka 18 ashamaliza form 4, anaingia mitaani huku na huku, anajikuta ameolewa, havifanyi kazi, anarudi anaolewa kule, ama yule anaoa tayari, anapata msichana kutoka Kisii, yule ametoka Ukambani ameoa tayari, bila kuwa na kuangalia kwamba ndoa ni nini. Angeenda akamuuliza babake ama mamake, akamuuliza ndoa ni nini, mbona tunasikia ndoa ni nini? Akaelezewa kabisa watu wanafuata nini katika ndoa, akaelezewa.
Ndio.
Sasa na yeye akawa sasa anajua okay, mimi ninafuata nini katika ndoa. Hapo unaweza ukaona kwamba unaweza faulu.
Umeuliza wazazi, lakini sasa kuna wale ambao bahati mbaya wazazi wenyewe hawaelewani, wamekuja pale hawaelewani, wamekosana, wanapiga kila siku buduba buduba kwa nyumba.
Haya, kama
Sasa huyu anakushauri vipi huyu?
Kuna wale wanaopata mashauri kutoka pengine makanisani na wengine wanaosikiliza redio kama hivi sasa, wanaweza wakapata mashauri ambayo yanaweza kuwasaidia, kwa sababu hapa ndipo ambapo unafunguka,
All right.
Ndio.
unasema kumbe mimi nilikuwa nataka kujiingiza kwa kitu ambacho hata sijui ni nini.
Siko tayari nacho.
Sijui.
Labda kwa mtizamo wako ni kipi ambacho jamii kwa ujumla wanafaa kuelewa kuhusiana na ndoa? Wakati mimi nataka labda kuingia kwenye ndoa ama ninavyokuwa, unajua kwamba kuna kuolewa. Mbali na kuwa na hizi goals, kuwa na matarajio na yote, lakini ni kipi hasa unaona kwamba jamii inafaa kuelewa kabisa kuhusiana na hii ndoa?
Ndoa ni kazi.
Okay.
Ndoa ni mjengo. Kwa hivyo ina foundation, ina
Kwa hivyo tayari yachokesha.
Haichokeshi.
Kama ni mjengo,
Nataka foundation.
Ndoa inataka kwa sababu ndoa yoyote, kitu mtu anatafuta kwa ndoa ni furaha.
Okay.
Kitu mtu anatafuta kwa ndoa ni furaha. So as we go there looking for happiness, tunaenda kule kuangalia furaha. Hatuikuti pale pia sisi tunakuwa wamoja wa kutengeneza nini?
Ile furaha.
Ile furaha. Kwa hivyo mimi nafanya bidii furaha iweko, wewe unafanya bidii furaha iweko, na hiki ndio kitu ambacho watu wanatafuta kwa ndoa.
But mbona ni kana kwamba hakipatikani?
Kipo na kinapatikana, lakini kitu kimoja ni kwamba tuna ubinafsi.
Okay.
Tuna ubinafsi kwa sababu mimi tayari nimeunganika na mtu, huyu mtu alikuwa na maadili yao na mazingira ya kwao na kila kitu hivyo. So nikifika pale nataka yeye act kama bradhangu. Tayari ajue mimi ninachotaka.
Mnachotaka.
Yeye si malaika, na yeye pia ana matarajio kwamba mimi nami nita-act kama sister yake. Tayari tushajua vya kufanya sisi. Waona? So kwa sababu tumekataa kuitafuta ile furaha, ndio maana tunaona kwamba kile tunatafuta kwa ndoa ni kama hakipatikani. Kipo. Kwa sababu mimi nikijua kwamba okay, huyu si bradhangu, hatujalelewa pamoja, hatujasoma pamoja,
Chukua muda muelewe.
So si ukienda pale useme nitambadilisha, lazima afanye vile ninavyotaka mimi. Na yeye akisema huyu lazima abadilike afanye vile ninavyotaka mimi, yeye anataka uwe kama mamake na wewe unataka uwe kama babako. Sasa na hao hawajuani kabisa, hawajawahi kuishi pamoja. So inakuwa ni kazi ngumu. Lakini kitu ni kwamba mimi nisiwe mbinafsi. Niangalie mapungufu yake na niweze kuflow vizuri kiasi cha kwamba akija akiona ule uzuri wa vile ninavyoishi mimi, yeye mwenyewe, unajua kitu kinachosumbua ndoa ni akili.
Okay.
Moyo unapenda, lakini akili
ina judge kila kitu.
Ina vitu vingi, maana itaangalia tata, kumbe ulikuwa nafikiri, na hivi na hivi huyo. Lakini tukiondoa hii kitu kwamba kila kitu tunajichukulia kwamba tunaanza kwa sababu huangalii uzuri.
Selfishness.
Sasa tunakuwa selfish. Sasa mimi tayari nitaona kwamba pengine huyu hajazoea kurauka. Si tabia yake kurauka.
Amuita mvivu tayari.
Kwa hivyo I will try a way. Nitaangalia ni jinsi gani nitaweza kumsaidia ili awe mtu wa kurauka, na si kwa kumpiga, si kwa kupiga kelele, si kwa kumkalisha na kumwambia hey, wewe wajua si kwetu tulikuwa tukiamka saa fulani, sasa wewe hivi na hivi. Kuna njia tu.
Ndoa ni mjengo.
Kazi kweli kweli.
Mimi nimeshika ndoa ni mjengo.
Na utaijenga mama. Utaijenga mama.
Hello Coco. Naam, poa sana.
Vipi? Naendeleaje?
Salama.
Tunashukuru.
Mimi namsalimia huyo mama. Habari yako mami?
Okay. Nzuri, sijui zako.
Salama. Kazi nzuri sana unaifanya. Nimependa sana.
Asante, asante.
Nimependa sana kwa hayo mazungumzo. Mungu akubariki.
Nimenyenyekea. Asante.
Wow. Haya. Turudi sasa. So mama, umesema kwamba hakuna ndoa ama ndoa ni kazi. Ukasema ya kwamba ndoa inahitaji hekima. Haya yote umeyazungumza. Lakini kumekuwa na maswali mengi ama kumekuwa na tashwishi nyingi ya kwamba ndoa za siku hizi nazo hazikai. Na sababu ni kwamba watu wamesoma sana kiasi cha kwamba hawawezi kukaa kwenye ndoa. So sielewi, elimu ni sumu kwa ndoa?
Alafu pia watoto wa kike wako very much empowered, na hiyo ndio wanalilia sana. Sisi wanaume tunasema kwamba pia the empowerment ya mtoto wa kike ilifanyika zaidi ikasahau mtoto wa kiume. Sasa hii anajielewa zaidi. Mimi nimesalia tuna ile ego ya kwamba pia maman, mimi ni mwanaume, huwezi nifanyia kitu. Na hiyo pia
Lakini hakuna lolote.
Okay. Mimi nitasema kwa sababu tumesoma sana, inastahili kwamba ndoa zetu ziwe nzuri sana, kwa sababu sasa tuna ufahamu, tumesoma, tuko vizuri.
Sana.
Kwa hivyo haistahili kwamba ndoa iwe ngumu kwa watu wenye ufahamu.
Okay.
Kwa sababu ufahamu umeongeza hekima ndani yetu. Kwa hivyo kitu ambacho pengine wanaweza kulalamikia wakasema mwanamke amekuwa empowered sana, kwa hivyo mwanaume hamuwezi, mwanaume wa siku hizi hamuwezi. Kwa sababu sasa tusemeje, si tumesoma darasa moja?
Kweli?
Yes.
Empowerment yangu imetoka wapi zaidi?
Yaani ya kwamba pia unajua haki zako, kiguswa kidogo toka, akikufanya hivi toka, akija
Kwa hivyo
Mbona umguse?
kuchelewa. Sasa sometimes ile tu kumpiga kama loving kale ka gusoguso tu.
Shida ni kwamba mwanaume anataka awe mwanamke aliyemuoa awe kama mamake. Usisome ndoa ambayo ilifanyika, unatengeneza yako. Na kutengeneza yako unatengeneza na material
Okay.
Zako.
zako.
In short, hakuna manual ya ndoa.
Hakuna.
Okay.
Ndoa hazifanani. Shida kitu kimoja ambacho nataka niwaambie. Ndoa hazifanani, familia hazifanani, kwa sababu sisi wenyewe hatufanani.
Okay. Hatufanani.
Hata tunaweza zaliwa pacha, lakini kila mtu ana maoni yake.
That's true.
Hiyo ndio sababu tunaona kwamba hatuwezi kuwa na manual ya ndoa, kwamba ndoa inastahili iende hivi.
Okay. Iende hivi.
Hii yangu pengine sisi, mimi na bwanangu tumeamua yetu inaenda hivi. Wewe ukijaribu utashindwa, kwa sababu pengine mimi hulala nikiamka nabebwa mgongoni ndio nikapige mswaki. Utataka pia kwako viwe hivyo hivyo.
Na haniwezi.
Havi. So nataka kusema wasichana wasomi wasiogope ndoa, wavulana wasomi wasiogope ndoa. Tafuta wa aina yako, tengeneza urafiki, build the foundation.
Okay.
Unaona, kuna wale wametengeneza urafiki kiasi cha kwamba kikohozi chako hakinisumbui,
Okay.
Kung'orota kwake hakukusumbui.
hakunisumbui. Yani kung'orota sasa hayo mambo mengine ya kwamba mmeenda kiasi cha kulala pamoja, sijachangia hilo.
Okay.
Nasema yani pengine yani tofauti zako zote nimezijua.
All right.
Kwa hivyo tumetengeneza huu urafiki.
Ndio.
Zamani haikuwa hivyo kwa sababu hakukuwa na elimu, lakini sasa kwa sababu elimu ipo, pia lazima vile tunavyoingia katika ndoa vibadilike.
Okay.
Kubadilika ni kwamba tengeneza urafiki mpaka ujue huyu mtu naweza zuia harufu ya mdomo wake vile kila anavyoongea ninaweza zuia hiyo harufu.
That's true.
Shutia hapa.
Ama sio sasa na mdomo anaongea sana papara papara papara, pia utaweza mzuia.
Haya na yaweza haya.
Mhm.
Pengine huyu mtu yani ana kihasira hulipuka saa nyingine akasema
Je, nitawezana? Cha tushike hii simu tena. Hello Coco.
Habari asubuhi hapo studio.
Mzuri.
Nzuri sana.
Mama Boshori huyu eh?
Karibu sana.
Karibu mami.
Meleta swala nyingine yani pana zito, ndoa.
Mhm. Yes.
Mimi nataka kusema hivi,
Mhm.
mimi ni Muislamu
Okay.
na katika Uislamu sisi tunaambiwa ndoa ni ibada, nusu ya ibada,
Mhm. Okay. Mhm.
na katika hiyo ndoa
Mhm.
ni lazima ujue pale unaenda, yule unayemuoa ama yule anayeolewa, muwe mnajuana kiundani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kiundani vipi? Ujue kwa kina Umazi, Umazi familia yake ni watu wana maadili, watu wako na hivi, yani mambo mazuri.
Mhm.
Si umuone Kasim, hujui kwao yukoje na mambo yao ya kule nyumbani yakoje,
Shamvamia.
Mhm.
ukajitia. Hujamsoma Kasim, hujamsoma Umazi, umejiweka kwenye ndoa.
Mhm. Mhm.
Ndoa kuna uvumilivu ndani, lazima uwe umejitoa kimasomaso.
Mhm.
Si huwa nasikia wenzetu wanasema kufa kuzikana,
Mhm.
eh?
Ndio.
Sasa ikiwa umeamua hivyo, ndoa ni kitu kingine kizito ambacho sisi hawa watoto wetu huwa wanakimbia, wanaenda wanachungulia, kisha wanarudi.
Mhm. Mhm.
Lakini hii ndoa ni nzito na ina mapana ndani. Kwa hivyo kama mtu ataka kuolewa, afunzwe kule nyumbani pale anapoenda, umeamua kuolewa ama umeamua kuoa.
Mhm.
Kwenye ndoa kuna uvumilivu, kuna kuheshimiana,
Okay.
Mhm.
kuna mambo mengi. Ile ya kuchukua unaanza kumjaji, yani umemwona Yusuf ametoka, umemwona Kasim ametoka kazini, ankuja kuchelewa, pengine kule yule alikuwa anataka kumtoa hakuingia, tayari wewe unaanza kusema umetoka kwa dhana, zile dhana ambazo
Mhm. Mm.
Tunaumia sana hili.
tunaziweka.
Okay.
Asante, asante sana.
Sasa ukiishi na dhana kwenye ndoa hutakaa.
Ehe. All right.
Asante sana.
Asante sana Maboshori pia kwa
Ukiishi na dhana kwenye ndoa hutakaa. Ameleta swala ambalo kwa tayari umeweza kwenda kuligusia na ni vizuri kwamba pia ameweza kwenda kuliwekea mkazo. So sababu ya muda labda tumezungumzia ya kwamba ndoa za kale ama ndoa za sasa zinafaa kudumu zaidi kulinganishwa za kale kwa sababu ya elimu ambayo ipo sasa na yote haya. Lakini inakuwa inaleta maswali zaidi kama ya sasa inafaa kudumu, labda ni kipi wanaume wa kale walikuwa wanafanya ambacho wa sasa hivi hawakifanyi ndiposa hazikai?
Mpaka zikae.
Maanake tumemwangazia huyu mtoto wa kike sana, amefundishwa au tusimlazimisha awe kama mamake, haya yote. Lakini huyu mtoto wa kiume naye ambaye anahofia kwamba ni hii empowerment. Tumesema elimu haiwezi kuwa chanzo kwa sababu tumefundishwa darasa moja, lakini mbona huyu mwanaume asistahimili kuwa na mke wake hii ndoa ikadumu?
Wajua watoto walivyoamka sahihi, waliamka wakapelekwa shuleni.
Mhm.
Ndio.
Miaka 3 yuko shuleni, 4, 5 yuko shuleni.
Mhm.
That's true.
Na hii haiwi sababu ya kwamba hawa watoto wasiwe wamefundishwa juu ya ndoa.
Ndio.
Ni kwamba wakifika nyumbani pia mama yuko busy, baba yuko busy.
Busy.
Kitu kinachowaongoa ni television, ni toys.
Mhm.
Kwa hivyo wanakosa ule mfungamano kama jamii ili kukaa kuzungumzia masuala nyeti ya kijamii.
Yes.
Hawa watoto wamejaribu kufichwa, hawajaona baba yao na mama yao, pengine wamekosana ama pengine wameona wamekosana hadharani, hata wakapigana, hata kuachana.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo akalelewa na mama mmoja ama akalelewa na baba mmoja.
That's true.
Yes.
Waona? So kitu kilichovunjika kutoka kale ni ule mfungamano wa jamii.
Mfumo wa kijamii.
Yani ile kwamba kuna Kuja pamoja kukaa.
Yes.
Wakale walikuwa babu anakaa na wajukuu, nyanya anakaa na wale wasichana, wakazungumza, wakaambiwa mambo hata ya ndani,
Mhm. Waki. Mhm. Mhm.
Mm.
waona, na story za kuwatia moyo na kuwasaidia katika ile safari.
Mhm.
So na hawa wavulana nao walikuwa wanakaa kule, wanaelezewa wanafanya nini.
Mm.
Serikali ama tuseme dunia ikaja ikageuka, ikaona kwamba mwanamke amepigwa sana, amechukuliwa kama ng'ombe, vitu kama hivyo, ikajaribu kumsaidia mwanamke ili ajue haki zake.
Mhm.
Mhm.
Sasa hapo ndo kuna shida.
Sasa kujua haki zako Umazi hakukuletei kwamba umuone mwanaume hana maana.
Mhm.
Thank you.
Mhm.
Waona, umuone kwamba mwanaume hana thamani,
Mm.
Mhm.
Mm.
uone kwamba yeye hana uwezo juu yako.
Okay.
Sasa kule kuvunja yale maadili kwamba tukamuondoa mwanaume katika nafasi yake,
Mhm.
Mm.
na mwanamke hawezi kaa peke yake, lazima atatafuta mwanaume.
Yes.
Hiyo ndio imefanya sasa ndoa za sasa zina ugumu. Sio elimu waliopewa, bali ni kule kuvunja yale maadili ya kale ya kwamba hata kama nimesoma kama nini, bwanangu anabaki kuwa
Mhm. Kichwa.
Kichwa.
Lakini wengine hawakai kama vichwa.
Sasa
Kitengezi kiwe kichwa.
ninataka nikueleze sasa hapo. Nimekuambia kwamba utaingia kumbadilisha mtu sio rahisi, kwa sababu Mungu ametupa free will.
Mhm.
Thank you.
Free will ni
Mhm.
Mm.
kwamba mtu anaweza chagua kubadilika ama kuchagua kubaki vile ali.
Alivyo.
Alivyo.
Na ndoa si ya mke peke yake, ndoa ni ya mke na mume.
Asante 50 50. Oh.
50-50.
Ay, jamani.
Kazi.
Yes.
Ukipewa 50 hautaiweza.
Oh, anipe 20.
Hata wewe ni 10.
Ah.
Ngoja nikwambie, ni kweli sahihi tuseme wengi watanilaumu huko nje wanavyosikia
Ehe. Mhm. Mhm.
Mm.
kwamba ndoa ni 50-50.
Yes.
Kwa hivyo kama ni 50-50, ninabeba mimba miezi 4.5, ninakupa nayo nabeba miezi 4.5. Inawezekana?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Yes.
Haiwezekani tayari.
Mhm.
Hapo umepigwa, hukupigwa kama mwanamke?
Nishapigwa.
Umepigwa, si
Mm.
Mhm.
ndio?
Mhm.
Haya, nani anaenda leba? Ni wewe.
Ni mimi.
Mm.
Nani ananyonyesha?
Ni mimi.
Ni wewe. Unataka 50 bado?
Ah ah, nipe 20.
50 yako Mungu alikupa.
Mm.
Mhm.
Mwanamke alipewa nafasi yake nzuri ya kupendeza.
Yes.
Unasikia?
Mhm.
Mwanamke alipewa nafasi yake nzuri ya kupendeza, lakini kwa sababu wanawake wa sasa tumetaka kutoka katika hizo nafasi, tunataka kuingia katika nafasi yote.
Mm.
Mimi ndio mwenye nyumba, mimi ndio sasa mimi ndio hivi, mimi ndio hivi, mimi ndio hivi.
Hata kujaajaa. Mm.
Mhm.
Tulikuwa empowered, lakini hatukupewa boundaries.
Thank you.
Okay. We were empowered but with no boundaries.
Kwa hivyo with no boundaries.
Mhm.
Kwa hivyo sasa kama wanawake, kwa sababu jamii ni kitu cha thamani sana, ndoa ni kitu kizuri, kwa sababu hiki ndio kinafanya taifa.
Mhm. Mhm.
Ndoa ndio inajenga taifa, kwamba hii ni jamii ya kabila fulani, hii ni jamii ya kwa fulani, yani tukija pamoja tunajenga taifa.
Mhm. Mhm.
Mm.
Yes.
Linaambiwa hili ni taifa
La Kenya.
Lakini.
la Kenya.
Ndio.
Sasa taifa la Kenya la mama aliyeshindwa na ndoa 7,
Mhm.
Mhm.
Ndio.
kweli hili taifa lina msingi mzuri?
Mhm.
La baba ali ambaye ana baby mamas kama 5,
Mm.
Mm.
hili ni taifa zuri kweli?
Ah.
Kila mtoto ana mamake na wote wanasema baba ni yule.
Halina maadili.
Kweli
Mm.
Ndio.
hili ni taifa zuri?
Mhm.
Mm.
Ikiwa kizazi cha sasa kinataka kujenga taifa lililo zuri na kirudi kikae chini, mawasiliano katika ndoa ni mazuri, na kabla ya ndoa ni vizuri zaidi, na ndio maana inahitajika waende kwa counselors, wakae waulize, je, ni vitu gani ambavyo tunaenda kupambana huku ndani?
Mhm. Mhm.
Kwa
Mm.
Mhm.
sababu huendi vitani usipojua unaenda kupigana na nini huko ndani.
Mm.
Okay.
Na watu waache ile ya mimi mimi.
Vizuri mama, umezungumza, lakini nahisi ya kwamba umemwangazia sana huyu mtoto wa kike ya kwamba amekuwa empowered, tukaonyeshwa no boundaries and all that, but is it just the girl child anayefeli katika ndoa?
Mm.
Huyu mwanaume je, yeye naye anakosea wapi? Manake yes.
Kitu ni kwamba, ngoja niwaambie,
Mhm.
Mhm.
sisi wazazi wa kizazi hiki kuna mahali tumeanguka.
Mhm. Okay.
Mahali ambapo tumeanguka ni kwamba tumemlea mtoto wa kiume kama mtoto wa kike.
Mhm.
Mm.
Shikilia hapo, shikilia hapo, kwa sababu muda, acha nishike simu alafu tukirudi tutakuwa tunamalizia.
Mm.
Hello Coco. Hello.
Ladha ya Pwani.
Mm.
Naam.
Mama, shikamoo.
Maraba.
Mama, nimefurahi kwa mawaidha yako ni ya kutia moyo. Lakini mimi nina swali mama. Kwa mfano Kasim ni mume wangu, ni mfano tunatoa Kasim kwa mfano.
Ah, ni kweli mimi ni mwanaume kabisa. Uko sawa.
Lakini mfano ni mume wangu, naishi na yeye, tuko kwenye ndoa kweli, lakini sasa Kasim yeye kila wakati maybe tunagombana, like kugombana kwetu si eti maybe kuna kitu kikubwa zaidi, vitu vidogo vidogo tu, lakini Kasim yeye anataka lazima kuwe na ugomvi. Kasim huyu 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 mmoja huyu kila wakati ananipiga mimi. Kasim huyu huyu mmoja ananichiti mimi, najua kabisa ananichiti, pia tunasikia, naona kabisa mpaka anashuhudia ananichiti. Alafu wewe hapo mama umesema ya kwamba ndoa ni kuvumilia. Sasa mimi nauliza, kwenye hiyo ndoa ambayo napigwa kila siku, kila wakati, nagombezwa kila wakati, nachitiwa kila wakati, je, pia nafaa kuvumilia kwa sababu ni ndoa, nataka ndoa, ama pia naweza nikaamua nikatoka nikatafuta ndoa nyingine, ama nikakaa kivyangu kama single mother, alafu yeye naye akabaki kivyake Mungu na maisha yake, ama nibaki tu hapo nikifia hapo nichitiwe hapo nisife na magonjwa kwa sababu ni ndoa naiheshimu na navumilia.
Unasikiliza.
Babangu yuaingia na tomato na vitunguu na nini, lakini saa hii ni aibu mwanaume kuonekana amebeba tomato na vitunguu, na ni sisi wazazi ndio tulianzisha vitu kama hivyo. Hivi si vya wanaume, hivi si vya wanaume. Sasa wanaume wafanye nini? Wamebaki ni waume na ego zao, hawana chochote cha kushikilia.
Chochote.
Ego without foundation. All right.
Wow. Naona muda wetu pia umetuishia, lakini tunapokuwa tunatamatisha, neno lako moja ama wasia wako ambao ungetaka kumpatia huyu anayetaka kuingia kwenye ndoa ama aliyepo ndani ya ndoa.
Anayetaka kuingia katika ndoa, kitu ambacho ninamshauri kabisa kabisa ni kwamba afanye maamuzi.
Okay.
Maana ndoa unayafia yale yote uliokuwa unayajua, unaenda kuanza mapya.
Okay.
Okay.
Unaona? Unayafia, si kwamba huelimiki tena ama huendi kazini tena manini. Unafia ule yale mambo yote uliokuwa unajua kutoka nyumbani kwenu, kutoka wapi, kutoka wapi. Unakuja na mwenzako, yeye naye amefia yake, mnaunganika. Alafu mnasema tunataka twende wapi? Tuanzie hapa, tunataka nini? Waona, sote tuwe tuko imara kabisa. Mimi ninakoroga simiti, wewe unachukua jiwe unaweka kabiro, tunajenga
Vizuri.
vizuri. Yule ambaye yuko katika ndoa, yeye ndi wao wawili, mke na mume, kwa sababu ya kesho. Ndoa haifanywi kwa sababu ya leo, kwa sababu ya kesho na hiyo kesho na kesho, na kwa sababu ya jamii yako, kwa sababu ya wewe mzee, kesho ukizeeka utahitaji uwe na hiyo ndoa.
Ndio.
Wewe mama na ukizeeka kesho utahitaji kuwa na hiyo ndoa. Fanyia kazi ndoa yako. Tafuteni ile furaha mlioipoteza ile siku mlionana, kila mtu yuacheka tu, hata mjui mwacheka nini. Itafuteni, iko hapo hapo.
Labda tu kwa sekunde kadhaa before tutoke. Yule ambaye pia sasa hivi anakusikiliza lakini pia ako hati anataka kutoka, pia mwambie neno moja.
Usitoke kabla haujakaa mkatafuta suluhisho likashindikana.
Tusikuwa warahisi wa kukimbia.
Wa kutoka, kuhepa shida. Shida zikikuja unazipokea, unapambana nazo kwanza. Thank you.
Asante mama kwa kufika. Kumbuka Mwanakoko tumekuwa naye Reverend Esther Nyanje ndani ya studio, na pia ikiwa ni mshauri wa masuala ya ndoa. Hadi juma lingine, acha tushikie hapo ili tupatane katika awamu ya tatu.